Iliyowasilishwa na serikali na kudumisha uamuzi wa awali wa Mahakama Kuu kuwa ada hiyo inatozwa kinyume cha katiba.
Mahakama ya rufani inasema iwapo itaruhusu ada hiyo kutozwa na baadaye iamuliwe ni ukiukaji wa katiba, itakuwa vigumu kuwarejeshea wafanyikazi pesa zao walizokatwa.
Mahakama ya rufani ikiongozwa na jopo la majaji watatu ilidumisha uamuzi wa Mahakama Kuu ambao ulidai kuwa ada zinazotozwa wafanyakazi kugharamia ujenzi wa nyumba za gharama nafuu zilikuwa kinyume cha katiba na zilipaswa kusimamishwa. Majaji hao walidai kuwa iwapo wangeruhusu ada hizo kuendelea kutozwa na baadaye ada hizo kupatikana kuwa kinyume cha sheria, ingekuwa vigumu kurejesha pesa zilizokatwa. Aidha, ada hizo zilisemekana kuwalenga tu wafanyakazi wanaolipwa mishahara, hali ambayo mahakama ilidai kuwa haikuwa sawa. Uamuzi huo ni afueni kwa wafanyakazi nchini na pigo kwa mipango ya serikali ya kufanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Ada hizo ambazo zilianzishwa kama sehemu ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 zililenga kufadhili mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, huku wafanyakazi wakitozwa asilimia 1.5 ya mishahara yao. Katika uamuzi wake wa tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 2023, Mahakama Kuu ilitaja ada hizo kuwa kinyume cha katiba kutokana na ubaguzi wa kuwatoza tu Wakenya wanaofanya kazi rasmi.